Mtoto anapozaliwa anakuwa hajui chochote, lakini akikumbatiwa kwa upendo anajua dunia ni salama. Lakini je, tunawalea watoto wetu kwa upendo au tunawalea kwa hofu, tukiwa tunawatisha ili waweze kujua kwamba sisi ni wazazi au waweze kuogopa jambo fulani? Mtoto akikumbatiwa, akalelewa kwa upendo, anakuwa katika maadili ambao ni mema na anakuwa ni mtoto ambaye ana uwezo wa kujieleza vizuri, ana uwezo wa kufanya mambo yake vizuri anavyoendelea kukua, na uwezo wake unakuwa mzuri hata darasani. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Moyo wa Malezi, ninakuita sasa ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu ninakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya familia nzima na kwa ajili ya jamii nzima. Unaweza ukataka kupata ushauri, unaweza ukapiga simu au ukatuma ujumbe kwa namba 0754579224. Karibu twende tukaangalie hoja tano za kina zinazohusu je, tunawalea watoto kwa upendo au kwa hofu? Karibu na tuanze. Sasa twende tukaangalie faida za kuwalea watoto kwa upendo na si kuwalea watoto kwa hofu. Faida ya kwanza, upendo hujenga uaminifu, lakini hofu hujenga mashaka. Tunapowalea watoto wetu kwa upendo, tunawafundisha nao kuwapenda watu wengine. Tunawafundisha kujiamini, tunawafundisha kujiheshimu, tunawafundisha kujiona wao wako salama katika maisha yao. Lakini tunapowalea watoto katika misingi ya hofu, tunawajengea mazingira ambayo watoto wanakuwa hawawezi kusema. Yaani mtoto hawezi kusema hata kama anatendewa mambo mabaya, anakuwa anaogopa kwa sababu hana mawasiliano mazuri na mzazi. Anamuogopa baba, anamuogopa mama, atamwambia nani pale anapokumbana na changamoto zake? Kwa hiyo inakuwa ngumu sana mtoto kuweza kujieleza kwa sababu ana hofu ya kupigwa, ana hofu ya kutukanwa, ana hofu ya kukatazwa, ana hofu ya kukemewa. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu kwa upendo, ambapo tutawajengea misingi imara na misingi thabiti katika maisha yao ya kila siku. Faida ya pili ni kwamba upendo huimarisha kujistahili na kustahimili, lakini hofu hubomoa utu. Tunapowalea watoto katika hali ya upendo, tunawafundisha mambo mengi sana ambayo ni mazuri. Tunawafundisha kujistahi, tunawafundisha kujiheshimu, tunawafundisha kuwapenda watu wengine. Lakini tunapowalea watoto kwa hofu, matusi, vipigo, chuki, kejeli, kebei, tunawafundisha hivyo hivyo, na wao watakuwa watu wazima ambao wana kiburi. Yaani mtu mzima lakini ana kiburi. Unakuta wakati mwingine ni mtoto ni mdogo tu, kwa sababu amelelewa katika hali ya vitisho, katika hali ya kutopendwa, anakuwa na kiburi, anakuwa na jeuri, anakuwa na hasira kwa sababu utu wake hauthaminiwi. Na yeye hawezi kujua kuwathamini watu wengine kwa sababu yeye mwenyewe tu hathaminiwi. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu kwa upendo na si kwa hofu, vitisho, kejeli wala adhabu ambazo zinawaumiza. Adhabu unaweza ukafikiri inamuumiza mtoto mwili tu, kumbe adhabu pia inamuumiza mtu kihisia, kiakili, yani nafsi yake yote inakuwa imejeruhiwa. Faida ya tatu ni kwamba upendo huwezesha mawasiliano, lakini hofu hufunga midomo. Mtoto anayejua kwamba atasikilizwa, mtoto anayejua kwamba anapendwa, yani anasikilizwa na wazazi, huyo mtoto anakuwa na uhuru kabisa wa kujieleza mambo yote ambayo anakuwa anapitia. Changamoto anakuwa anapitia labda shuleni, nyumbani, ana uwezo wa kueleza labda kama ni mtoto umemwacha nyumbani, lakini jinsi unavyomsikiliza, jinsi unavyompenda, hata kama umemwacha na dada wa kazi, ukija kama kuna changamoto amepitia atakueleza mzazi. Lakini mtoto ambaye analelewa katika misingi ya hofu, yani anakuta wakati mwingine anakemewa, hasikilizwi. Huyu ni mtoto ambaye hata kama anapitia changamoto ananyamaza, hawezi kusema, na hii inamuumiza mtoto, inakuwa ni hatari sana katika usalama wa maisha ya mtoto. Hoja namba 4 ni kwamba upendo huelekeza kwa mifano, lakini hofu huelekeza kwa amri. Mtoto anapokuwa analelewa katika hali ya upendo, analelewa katika hali ya kusikilizwa. Yaani yule mtoto pia, kumbuka kwamba mtoto anajifunza kwa kuona, mtoto anajifunza kwa kusikia, mtoto anajifunza kwa vitendo, yani kwa kuona mifano ambayo anatendewa.
Vivyo hivyo anavyokuwa mtu mzima anakuwa anaenenda hivyo. Yaani unavyomwandaa mtoto wako leo ndiye unamwandaa kesho na yeye kuwalea watoto wake kwa misingi ambayo na wewe mwenyewe ulikuwa unamlea hivyo hivyo. Kwa hiyo ile mifano yote anayoipata kutoka kwenye familia, mifano yote anayoipata kutoka kwa wazazi wake, kwa walezi wake, na yeye anakuja kuwa mtu mzima ambaye anaenenda hivyo tu. Unaweza ukawa shahidi ukaangalia familia zinatofautiana kabisa. Kuna familia ambazo ukifika unakuta watoto wanajieleza, wanaongea, wanakaribisha watu, wanaweza kuwasiliana, wanaweza kuongea vizuri na wageni. Lakini kuna familia nyingine ukifika mtoto anakaa mbali, anajitenga kabisa. Si vizuri watoto kuwa wanawasikiliza watu wazima wanapokuwa wanaongea, hasa wageni. Lakini kuna ule mtazamo tu wa wewe mgeni ukifika ukamkuta mtoto katika familia, utagundua huyu mtoto anasikilizwa, huyu mtoto anapendwa, huyu mtoto yuko chini ya sheria kali, yuko chini ya migandamizo. Kwa hiyo tuwalee watoto kwa upendo ili na wao basi waje wawe wazazi bora katika familia zao na katika jamii kwa ujumla. Faida namba 5 ni kwamba upendo hubaki moyoni, lakini hofu huacha majeraha. Tunapowalea watoto wetu katika misingi ya upendo, tunawafundisha, yani tunawajengea hisia ambazo ni nzuri, hisia ambazo zitakumbukwa. Watoto wanakuwa wanajivunia, unakuta mtoto anasema, mimi baba yangu ananipenda, mimi mama yangu ananipenda, mama ananijali. Tofauti na yule mtoto ambaye anakuwa anaugulia moyoni, anakuwa na hofu, anakuwa na majeraha. Hayo majeraha yake ni ngumu sana kuyaponya, na majeraha yanayokuwa yamebaki moyoni yanakuwa ni kazi sana kuyatibu, hasa watoto wanapokuwa watu wazima. Unakuta ni watu wazima ambao wana visasi, ni watu wazima ambao pia wanatamani kuwajeruhi watu wengine. Unaweza ukachunguza ukaona watu wengi ambao unakuta wana visasi, wanapenda kujeruhi wengine na wanapenda kuumiza watu wengine, hata wao waliumizwa. Kwa hiyo tusiwaumize watoto, kwa sababu majeraha hubaki moyoni yakiwa yanawaumiza watoto, hubaki katika nafsi zao, wanakuwa wanatembea nayo katika mioyo yao. Tuwalee watoto kwa upendo na si kwa hofu, ili kuwajenga kuwa watu wazima wa kesho. Katika safari ya malezi, kila hatua tunayotengeneza ni mbegu tunapanda. Chagua kupanda mbegu iliyo bora. Je, unampa mtoto wako malezi ya upendo au unampa malezi ya hofu? Upendo wa mtoto wako sio tu kwamba anastahili, bali anauhitaji kila siku, kila hatua anayopiga anategemea upendo kutoka kwa mzazi wake. Upendo wa baba, upendo wa mama, upendo wa mzazi, upendo wa mlezi. Hivyo ndivyo mtoto anavyovitarajia kutoka kwako. Ndugu mzazi, ndugu mlezi, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, hakikisha unamlea mtoto ambaye anapitia mikono yako katika hali ya upendo na sio katika hali ya hofu, kwa sababu upendo hujenga na hofu hubomoa. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata dondoo za video zetu pindi tunapokuwa tuna upload video mpya. Asante sana. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata, na Mungu mwema aendelee kukubariki.